Kwanza mimi niseme kwamba katika msimu ambao tunaonyesha kwamba tumesajili wachezaji wenye viwango vya juu ni msimu huu. Ukiangalia wachezaji wa Simba wengi waliosajiliwa, wengi walikuwa wanacheza kwenye timu zao na walikuwa ni wana namba za kudumu. Kwa hiyo tumesajili wachezaji ambao wamecheza katika timu zao, wana namba za kudumu. Ni tofauti na watani zetu wa jadi. Watani zetu wa jadi kwanza wamesajili wachezaji ambao waliowasajili wengi vilabu vyao nchini kwao vimeshuka daraja. Kwa hiyo viwango vyao hawakuweza kuvisaidia vilabu vyao, wamechukua tu kwa kubahatisha. Lakini niwaambieni kwamba hao wachezaji ambao waliowasajili watani zetu wa Yanga, watani zetu Yanga, yani wengi wanakuzwa na nyewe waandishi wa habari. Nyewe waandishi wa habari mnawakuza, sijui kwa maana nyewe kwamba tuchukulie kwamba huwa mnafanya mazungumzo na watani zetu wa jadi, kuna chochote ambacho mnachopewa. Kwa hiyo wachezaji wanaokuja sana huwa mnawasifia sana, mnawapa ile personality. Na ndio maana hata kama kuna hoja ambazo zinataka kufanana na Simba na Yanga, huwa za Yanga mnazikuza sana. Hamtaki kuongelea ubora wa Simba. Simba amefika katika viwango vikubwa, lakini hamtaki kuongelea kwenye ubora wake. Mnajitahidi kutaka kulinganisha ubora wa Yanga na Simba uwe sawa, angalau mbalance tu. Lakini mngekuwa mnafanya kila timu ubora unaofikia au na viwango vinavyofikia mnavielezea uasilia, sidhani kama mngeweza kuwa katika mazingira kama haya na watu wangekuwa na muono. Huyu Skudu ambao mnamuongelea kwamba sijui alivyokuwa kule, sijui ana chenga zaje, sijui angekuwa na hizo chenga ambazo mnazomuongelea waandishi wa habari, ile timu isingeshuka daraja. Wachezaji wengi waliosajiliwa na Yanga wameshusha vilabu vyao, na nina imani wakikaa vibaya inawezekana wakaja kwa washusha na Yanga.
Mwenyekiti, sasa tuache habari ya Simba, tuje nyumbani hapa Kigoma. Kigoma mwaka huu mmebahatika kuwa na timu ambayo imepanda ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa maana ya timu ya Mashujaa, na si mara ya kwanza kwa Kigoma kupata timu ya ligi kuu. Mlikuwa na RTC Kigoma, mlikuwa na Mbanga, ikapita miaka sasa mmerudi. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba timu yenu hii inaendelea, msije kukosa tena uondo huu wa ligi kuu?
Nashukuru kwa hiyo. Mwandishi wa habari, Tanzania hii dini ni mbili, ni Uislamu na Ukristo. Kwa hiyo timu ni mbili, ni Yanga na Simba. Cha msingi tu wana Kigoma tunajitahidi timu yetu ya Mashujaa isishuke daraja, angalau iwepo kwenye tatu bora, kutakuwa na mashindano kwenda kwenye mataifa na wenyewe waende. Kwa hilo tutapambana, lakini mtu asikudanganyi, ni Simba na Yanga, dini ni mbili tu. Simba akija hapa mimi nitakuwa Simba, lakini nitahakikisha Yanga akija hapa nitakuwa Mashujaa, kuhakikisha kwamba lazima Mashujaa washinde. Kwa hiyo tunachopambana tu kwamba Simba awe bingwa, Mashujaa awe mshindi wa pili, ili tuende naye kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa bwana, hayo yalikuwa ni mawazo mbalimbali ya mwenyekiti, lakini mwenyekiti, la kuliweka sawa hapa kwenye upande wa mapambano, tunajua wanachama mara nyingi ndo wanakuza timu, ndo wanailea timu. Umeweka taratibu gani kwenye tawi lako kwenye kuongeza wanachama? Kwa sababu wanachama wanavyokuwa wengi, kipato kinakuwa kikubwa. Kwenye hili kwa upande wa Kigoma.
Kwanza ni washukuru viongozi wa Simba makao makuu kuingia mikataba na hizi benki mbili, wameturahisishia. Wanachama wa Kigoma ni wengi ambao wapenzi ni wengi ambao wanahitaji kuwa wanachama wa Simba. Kwa hiyo kitendo cha kuturahisishia, wanachama watajitokeza kwa wingi. Wakati huko nyuma kulikuwa na ugumu sana, waliingia mikataba na hii benki sijui Liquid benki. Hapa Kigoma hatuna, hapa kuna mabranch branch tu, makao makuu ya kanda yako Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunapata tabu namna ya kujiunga, tulazimisha paka ziende kada. Hivi tuna wanachama wengi ambao tunalio wameshalipia, ziko kule nani wamepeleka fomu zao kule Mwanza, mpaka sasa hivi hawajapata zile kadi za ushabiki. Lakini kwa vile wameleta mabenki hapa yapo, kwa kweli tutegemee kwamba tutapata wanachama wengi sana, na timu ya Simba itakuwa imepata kipato kikubwa sana kutoka kwa watu wa Kigoma.
Sawa bwana. Nizungumze kidogo na mzee wangu naye, maana tulizungumza na tumalize na brother pale and then tumalize na mwenyekiti. Mzee wangu, unaiona wapi Simba mwaka huu?
Mwaka huu kama nilivyosema kwamba tutegemee tu watakaporudi kutoka Uturuki, basi tutakuwa na la kusema kubwa zaidi ya ile ambayo tunalizungumzia hapa.
Brother, unaiona wapi Simba kwa usajili huu ambao umeusajili?
Mimi kwanza kwa usajili wa mwaka huu Simba mimi sina shaka nayo. Naiona ni Simba ya mafanikio inayonipeperushia bendera 2023, 2024. Na sio 24 tu. Hicho ni kipigo mpaka Mama Samia anatoka, anakuja mwingine anachukua urais, sisi tunaendelea. Yaani hatutaki utani kwa sababu tunatizama uwekezaji hivi sasa. Sio ule uwekezaji wa mbambamba. Sisi ni unyunyu, kitezo kinafuka moshi.
Simba mafanikio mwaka huu mjomba, yani wewe mwenyewe umeona logo kubwa hapo no mata ni kala nyekundu tu. Si unajua tena. Hao ndio wekundu wa Msimbazi. Kama Kariakoo ni mitaa pilika, basi hapo Uchagani ndio mitaa pilika wa Simba. Sio Yanga hapa mjomba. Hapa ni Simba ni pamoja.
Sawa, mwenyekiti, la kumalizia, maandalizi yamekuwa mazuri sana. Watu wanajiuliza kwa nini imekuwa Uturuki na kusiangalia labda mataifa mengine. Unahisi timu imeangalia nini? Hali ya hewa ya Uturuki inaweza ika deserve kwenye upande wa kuwakuza wachezaji wenu au kuwaweka kambi Uturuki, kuna kitu chochote kile kitakuwa kinaiongezea exposure timu?
Kwanza tuseme kwanza mfadhili ndo mwenye uwezo wa kuangalia kwamba timu anataka ipeleke wapi. Lakini mimi na imani kwamba Uturuki ni nchi nzuri na Uturuki mara nyingi watu tukipeleka timu inakuja vizuri tu. Hata Simba mwaka huu haikuwa nzuri tu, sema ni upepo kidogo tu ulipita, lakini Uturuki timu inapenda kule kwa sababu kuna mazingira mazuri, kila kitu. Kwa hiyo ni mahali sahihi, ila.